Kistari kirefu hutumiwa kufanya nini? Hutumiwa kwanza kuonyesha ufafanuzi wa sentensi. Sentensi imefafanuliwa. Wanafunzi shuleni hula pure. Alafu unaweka kistari kirefu, mchanganyiko wa mahindi na nini? Maharagwe. Pia mchanganyiko huu huitwa nini tena? Si pure peke yake, huitwa nini? Makande, makande. Githeri si Kiswahili. Pure inaitwa makande. Aya, pia kuonyesha kitu fulani, kazi au usemi unahusiana na aliyetajwa. Kwa hivyo kitu ambacho kinahusiana na mtu ambaye ametajwa, hata kama ni kitabu, unaweka kistari kirefu kabla ya mhusika mwenyewe. Naipenda Butangi, Mwelusi ni yeye alisema hivyo, si ndio? Rosa Mistika na yeye ni wa katika kitabu cha Kezilahabi. Pia sasa utakuwa na wahusika wako, kama wakati nimekupa Mji wa Matarajio, mhusika mmoja nani?
Hapana, chale si hiyo.
Chale ni hiyo ingine, si wewe una Chale?
Ndiyo.
Aha. Sawa. Tutaangalia tukisoma, si tutasoma. Kwa hivyo tutaanza kusoma na wale hawana kitabu hata kuja kusoma. Ndio sasa waitishe kitabu, kwa sababu hawakuitisha kitabu jamani. Pia kuna mstari. Mstari hutumiwa kupigia chini ya neno au maneno ili kuonyesha kusisitiza. Si unapigia sana hapa darasani? Unapigia chini ya maneno kusisitiza. Walionywa dhidi ya ufisadi. Kwa hivyo unasisitiza ufisadi. Pia hupigiwa chini ya anwani ya kitabu au makala yanapotokea katika sentensi. Kwa mfano unaambiwa Kiswahili Kitukuzwe ni mojawapo wa vitabu vya Kiswahili. Si umepigiwa pale chini? Ama unasema Uhondo ni mojawapo. Usiandike kama uliandika, usiandike sasa. Haina haja. Pia kuna ritifaa au kibainishi. Kwanza hutumiwa kwenye maneno ya ving'ong'o. Maneno ya ving'ong'o nilikwambia wakati tulikuwa tunasoma nini? Sauti, si ndio? Nikakwambia neno kama ng'ombe, si umepewa pale ng'ombe? Ng'ata, ng'arisha. Kwa hivyo sana kwenye mtihani hawaulizi maneno, matumizi ya ritifaa, wanauliza kibainishi, si ndio? Kwa hivyo kumbuke ni kibainishi ritifaa. Pia neno kama mang'amung'amu hutumia kibainishi. Hutumika pia katika ushairi kupunguza idadi ya mizani. Ulifunzwa katika shule ya msingi. Kama imepunguzwa wakati mwingi pale inakwambia kuwa kuna herufi imeachwa pale, si ndio? Ili kupunguza zile mizani. Sikate. Ina mizani tatu lakini inapaswa kuwa usikate. Si umeona imewekwa pale juu? Kwa hivyo u imeondolewa. Pia kuonyesha tarakimu zilizoachwa wakati hasa wakati unaandika tarehe. Kama pale mwaka 1999 inawekwa tu 99, si ndio? Na unaweka kibainishi kabla. Pia mwaka 2008 unaweka nini? 08 na unaweka kibainishi. Si ni sawa? Unaonyesha yale matumizi ya kibainishi. Pia kuna mabano au vifungo, pia huitwa nini? Paradesi. Mabano kila mtu anajua matumizi yake. Kwanza hufungia maneno ya ufafanuzi, si ndio? Aka hutumiwa kwa kustaajabu. Au unasema nani? Maria kwenye mabano, mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Pili, mabano hutumiwa kufungia herufi au nambari katika orodha. Wakati unaandika, si unafungia hivyo? Kama ni 1 2 3 au A B C au 1 2 3 za Kirumi. Si zile ni za Kirumi? Kwa hivyo nambari ya 3 pale vile vile hutumiwa kufungia maelezo ya waigizaji katika mazungumzo. Kwa hivyo sana hapa ni kueleza yale maelezo ya ziada ambayo huwezi ukaona. Katika tamthilia, tutasoma tamthilia ya Bembea, wewe utasoma Bembea ya Maisha, si ndio? Utapata kuwa amefungia maelezo ya waigizaji au pia matendo yao yale ambayo hawezi tukayaona huwa yanafungiwa. Sasa sana sana inaitwa viziada lugha. Unaona viziada lugha sasa nitakuelezaje kwa lugha sahihi? Viziada lugha ni actions. Unaona ishara? Pia zinafungiwa. Kwa mfano Zeina akibisha mlango, si huwezi sema si kubisha mlango ni ishara. Hodi hodi hapa, wenyeji wako kweli? Tena anasema akifungua mlango, ha, tupo, karibu ndani, karibu dada, si ndio? Pia kuna Ya uakifishaji herufi kubwa na herufi ndogo, na hutumiwa herufi kubwa hutumiwa mwanzoni, si ndio? Mwa kila sentensi, si ndio? Pia anwani ya kitabu hutumiwa pia kuonyesha anwani ya gazeti, anwani ya jarida, jina la shirika au nini au chama. Kwa hivyo lazima ianze kwa herufi kubwa, si ndio? Kwa mfano umepewa pale nini? Chama cha wakulima cha alizeti. Hiyo ni chama, si ndio? Haya, pia kuanza herufi za nini? Za gazeti kama Taifa Leo ama Nation, si ndio? Pia hutumiwa mwanzoni mwa nomino za pekee, majina ya nchi, ya miezi, ya watu, ya siku, ya kabila na ya miji, si ndio? Nchi kama Uturuki, si ndio? Nchi kama wapi? Japani. Miezi kama Januari. Sasa tuko mwezi wa Mechi, si ndio? Haya, watu kama nani? Cindy. Watu kama nani? Chombo. Watu kama nani? Wanjiku. Watu kama nani? Ruto. Vizuri. Kabila kama nani? Kabila lipi? Mluo. Kabila lipi? Masai. Kabila lipi? Kamba. Vile vile herufi kubwa hutumiwa mwanzoni mwa sentensi, si ndio? Mwizi alipokamatwa aliona cha mtema kuni. Unaweza kwenda Bwana Yohana. Chombo naye alikuwa na mjomba aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya mafuta. Kwa hivyo ni mwanzoni mwa sentensi. Na pia hutumiwa katika usemi halisi, mwanzoni mwa usemi halisi. Unaona, usemi halisi ni yale maneno yanasemwa na mtu. Wakati wote ukiandika maneno ambayo yanasemwa na mtu unaanza kwa herufi kubwa. Naam, karibu keti, mama akasema. Si unaona ile naam imeanza kwa herufi kubwa. Nipe hiyo bilauri. Nipe imeanza na herufi kubwa, kaka akatamka. Mama alisema nitakwenda kumuona. Si unaona inaanza kwa herufi kubwa. Wakati wote ukumbuke hivyo kwa sababu utasoma kidato cha pili. Aya, pia mwanzoni mwa mshororo hapana, tusitumie hiyo. Twende herufi ndogo. Herufi ndogo hutumiwa katika maandishi yote. Maandishi yote huandikwa kwa herufi ndogo isipokuwa sehemu ambazo tumetaja awali katika herufi kubwa. Hizo zote zingine ni herufi ndogo, si ndio? Ehe. Kisha kutoka pale tunazungumzia herufi nzito. Watu wanapenda kujiandikia herufi nzito, lakini herufi nzito wakati mwingi zinaonekana katika kitabu hiki kimechapishwa au wakati katika mtihani. Herufi nzito huandikwa kwa wino uliokolea na huonyesha vichwa vya sura za kitabu au kusisitiza pia. Msisitizo au vichwa vya sura. Andika insha juu ya umuhimu wa vijana katika ujenzi wa taifa. Si unaona imekolezwa kwa sababu inasisitizwa. Pia kuna herufi za italiki au herufi za mtazo. Italiki hutumiwa kuonyesha nini? Maelekezo katika mchezo wa kuigiza. Wakati unasoma tamthilia, si ni mchezo wa kuigiza? Utaona yale maelekezo yamewekwa. Nitakuja na kitabu kesho nikuonyeshe. Katika nitakwambia uwazime bembea ndio nikuonyeshe italiki vile zinatumika. Pia kutenga neno, fungu la maneno au sentensi iliyo na maana maalum katika makala. Uvumbuzi wa utandawazi. Kwa hivyo unaona utandawazi umewekwa peke yake kwa sababu una maana yake haswa. Kisha pia hutumiwa kuandika lugha nyingine. Pale umeandikiwa matoke na muthokoi ni vyakula vya asili. Si ni maneno mengine? Muthokoi ni kabila gani? Kikamba. Hujui? Nadia, uko hapa? Kwa hivyo unaandika kwa italiki kama ni maneno ya lugha nyingine. Pia kuonyesha kusisitiza neno au kifungu unatumia italiki kama ufisadi ni adui mkubwa nchini. Na mwisho tuzungumzie dukuduku. Si tulikuwa tumezungumzia mwisho si dukuduku, mwisho ni kinyota. Dukuduku tumesema inatumika wapi? Kuonyesha usemi haujakamilika, si ndio? Na laiti angalijua, alama za dukuduku. Pia kuonyesha wazo fulani limeachwa. Tulifurahia kupanda ngamia, alama za dukuduku na kuogelea. Kwa hivyo kuna vitu vingine mlifanya lakini umeviacha, si ndio? Na mwisho tunaangalia kinyota, kuonyesha neno lina makosa. Si nilikwambia hivyo? Kwa mfano ng'ombe, pale imeandikwa vibaya, gobe, si ndio? Ng'ombe.
Imeandikwa vibaya. Imekula. Si hiyo. Ng'ombe iko sawa, imekula ndio mbaya. Niko ningeli kuna makosa ya kisarufi. Amekula, si ndio?
Naam.
Aithuru nitakusaidia, kosa la tajia. Inapaswa kuwa nini? Haithuru. Aha, nitakusaidia. Kosa liko wapi? Yaani hakuna mtu anaona kosa la tajia la kuendeleza. Kuandika vile inaandikwa. Haya, pili, kuashiria kwamba neno linahitaji uzingatifu zaidi na linapaswa kuzingatiwa. Kula kwa kiongozi yule kulimpoza. Kula ndio inapaswa kuzingatiwa pale, si ni sawa?
Naam.
Na kuna mtu aliandika kitabu pale ndani akakolezea hapa kwa kalamu ya wino.